Afadhali anko wangu umerudi. Yaani hapo umeniokoa. Ulianza kunihisi vibaya hapa.
Mama, vipi? Wazima?
Wazima sijui.
Vipi mama? Naona wanatengenezwa. Sasa mke wangu, njoo mara moja.
Mm.
Sasa mimi naenda kazini.
Eh. Eh.
Hela iko pale mezani.
Sawa.
Ila nahisi nitachelewa kurudi. Kama kuna lolote basi naomba unijulishe.
Sawa.
Sawa mke wangu mzuri eh?
Mm.
Haya, kila la heri eh? Haya mama.
Shoga yangu.
Niambie.
Kwani hujasikia kama sasa hivi watoto wanatekwa? Yaani wewe acha.
Mwenyewe nilisikia jana.
Yaani watoto wanatekwa ovyo ovyo. Yaani sijui wana shida gani. Maana tena wanaweka hata watoto hatuna hata amani, yaani wewe acha tu.
Kwani mwanao anasoma shule?
Shida juu ya shida. Ndiyo.
Darasa ngapi?
Anasoma darasa la pili shoga yangu, yaani na wasiwasi.
Shule gani?
Anasema hapo mtakuja, wewe acha tu. Na wasiwasi hatari. Watoto wanatekwa ovyo, yaani mpaka watoto tena hatuna amani, hatuna furaha. Muda wote tunakaa roho juu.
Basi inabidi shule zifungwe kama ni hivyo.
Yaani ukaambiwa kwanza, yaani serikali yenyewe ukaambiwa sijui mambo ya kufunga shule, watoto hawataki kabisa. Wewe acha shule, yaani hawataki hata kufunga hizo shule zenyewe.
Wafunge tu maana.
Tena akifunga itakuwa la maana, manake. Karibu. Shosti huyo. Hata nimekumisi, mbona huonekani?
Sasa mambo mengi.
Mambo mengi hayo ndio atakuja kunitembelea shoga yangu.
Wazima kwanza.
Wazima sijui wewe. Bora shoga yangu ulivyokuja, maana shoga yangu wa faida kusuka rasta, unasuka manywele makubwa makubwa hela kubwa, lakini shoga yangu bali huyu. Hatari.
Unajua mimi sina habari.
Ona gaba lakini shoga yako hapa.
Ngoja kusuka na wewe. Mimi nimeweza shilingi ngapi?
20 shoga yangu.
Mabwana zako hata wewe.
Mzee anasuka za 500. Ah, bali kaa nini?
Mwambie kwanza 500 hapo.
Acha ubaili.
Hamna, kila mtu na life yake.
Kazidi shoga yako huyu. Sisi shemeji ampage vihela vile vyake ndio kumalizia hapo kwenye mikopo. Kupendeza kichwani.
Jamani. Umesikia hizi taarifa za watoto kuibiwa?
Ndiyo tumezisikia.
Ya, tumesikia hapa ndio namwambia huyu mwanangu nakwambia shida tupeni hapa roho juu.
Namwambia shule zifungwe tu kama ni hivyo.
Yaani wewe acha mpaka mwanangu namsindikiza.
Wewe acha. Mtu unampeleka na kurudi pia ukamfuata, unatupa adhabu za roho ya Mungu.
Basi ni hatari.
Usahau. Mtoto wenyewe ni mmoja kaa robo.
Mwenzangu, Wewe acha.
Na ni lazima muangalie.
Bora yeye mwenzetu uko una mtoto, si una hanya hanya.
Mwambie Mungu hajanijalia.
Ya kujalia ndio ufanye na yeye shoga yangu.
Ndio hivyo naelekea.
Anaelekea anajizima data.
Kwanza ndio hivyo.
Eti.
Ah.
Kujisaidia. Kaka huyo.
Jirani.
Yake huyo.
Karibu.
Wewe dada na hii fani yako utazeeka nayo.
Kaka yako.
Uje tu kusuka suka watu rafiki yangu.
Sasa niache nimwachie nani?
Ah, kweli sawa, haina shida. Nakukubali.
Haya, pi.
Inapendeza.
Hebu kamletee mjomba kiti. Pia kuletee kiti ukae.
Ah, asante hapo mtoto unakuwa siku baada ya siku na unazidi kuwa bonge. Yaani siku baada ya siku kila nikija nakuta unakuwa. Hey, utapasuka. Utapasuka mko wangu.
Watoto wa kike wanakuwa upesi.
Sijui ndoze.
Chekeshe na wewe.
Aise, hapa nimechoka niko hoi.
Hatari. Kwani ulitoka wapi?
Ah, nimetoka mbali sana, nimetoka katika mizunguko yangu huko. Hebu naombeni maji ya kunywa.
Kwenye nayo.
Pi. Pi.
Pi unaitwa.
Hebu naomba niletee maji ya kunywa hapo. Vipi huyu nani bwana mkubwa nimemkuta?
Hayupo, katoka sasa ya mida sio mirefu.
Ah, huyu jamaa naye na bahati naye mbaya, kila nikija yeye hayupo.
Unaingia naye anatoka. Wewe acha.
Asante. Ewa.
Haya, karibu.
Dada wewe acha, maisha yamekuwa magumu hapo kwenye nimetoka kwenye mizunguko huko, lakini bado bila bila.
Na maisha sasa hivi magumu kweli, yani wewe.
Ah, yani si wewe acha. Yaani hapa kwenye ndo yani sielewi, unajua sielewi.
Maisha magumu.
Yule pale amechukua.
Kwa hiyo dada wewe bwana shemeji akasema sasa anarudi muda gani? Maana si nimemiss kumuona shemeji. Kila nikija namkuta yupo.
Yaani hapa mimi najua mida yake ya kurudi kama saa 10 au 11. Akifika sana saa 12.
Ah, okay sawa. Sasa unajua safari yangu hapa ilikuwa nikitoka hapa nende hapo juu hapo kwa fundi nguo hapo nimwangalie, maana mtu wenyewe eleweki, mara yupo mara hayupo. Kwamba nataka nimwangalie, lakini nimechoka, sijui ngoja nimwagize mtoto hapo ili akamwangalie pale kama yupo nikachukue nguo, lakini sijajua kama leo kafungua. Kwa hiyo kama ingewezekana hapa ningemwagiza mtoto hapo aende akamwangalie kama atakuwa yupo. Kuna nguo zangu nataka nimpelekee pale. Hapa nimechoka.
Yaani hapa kutoka mtoto mmoja hapo, sio kipengele. Hapa mtoto mmoja hawezi akatoka.
Kipengele kivipi tena dadangu? Kuna shida?
Ah, umeonaje wasitoke wote? Shida hamna, ila wakitoka wote.
Si mmoja anaenda mara moja pale anamwangalia kama yupo ananiletea jibu hapa, maana nitaka nipitilize, lakini nikasema nije hapa nikusalimie. Lakini sasa hapa dirishani pakiti nimekaa nakuta na tabu kunyanyuka.
Sawa.
Ni mara moja tu.
Haya, sawa kaka, nimekuelewa. Sijui ni mtume. Sophie, hebu kamwangalia hapo fundi kama kafungua. Alafu kama akifungua utajua kumpa jibu mgeni.